Hello guys, good morning, good evening, good afternoon or good night wherever you're watching from. Kama kawaida, it's your girl Doreen. So welcome to DOREEN SHOW. If you're new here, consider subscribing. Kama huja subscribe unangoja nini jamani? So guys, it's another fine day. We really thank God. Though kuna mvua kubwa. Kabla sijaendelea na video, mvua ni kubwa, kuna watu watagonjeka, kuna watu wamesombwa na mafuriko, kuna wale ambao wamepotea hawajui kule waliko, kuna watu wamepoteza vitu za dhamani. So guys, make sure your family is safe, your relatives, your friends, make sure they are safe. Check on them. Waulize uko poa, mpigie simu uko salama. Cause saizi ukiangalia hata town, wale wanapotea ni wale wanapotelea town wengi. Town kume flood. Drainage sijui iko aje. Sijui ni drain, sasa hatujui shida ni drainage ama mvua ndio kubwa, we don't know. But make sure uko safe na wenzako wako safe. Na kama unaishi ground floor, tafadhali make sure you migrate mapema. Yes. Na kama kuna nyesha, make sure that house is safe, drainage iko sawa, ama kama kutanyesha uwe kwa nyumba, protect your properties. Na kama ni ngumu kuprotect, ujue hata kukiflood na stima iko pale utapigwa. So the best way ni kuhama. Anyway, turudi kwa video yetu. Nataka tuongelee Jerry. Jerry ameamua Senior Dave hatapumua hata kidogo. Kuna hii video inanishangaza, sijui kama mmeiona kule kwa Jerry. Kuna Senior Dave alikuwa amepost video. Na akiwa amepost video, alipost kama ameenda kwa nyumba. Ilikuwa kwa nyumba ama wacha tuseme kwa Mavingumu nyumbani. Walikuwa wameenda kule. So wakiwa pale mliona what happened, everything that happened mliona. Immediately Dave alitoka hapo. Hiyo ilikuwa video ya kwanza, hata si mbili, video tu ya kwanza. That day Dave akipost tu video hivi, ilikuwa jana. Jerry naye akaku Oh my goodness. Jerry naye akakuja na video yake usiku, ilikuwa saa ngapi? Saa 3 ama saa 4. Mimi unajua hata nilikuwa nimelemewa, sikushinda kwa mtandao. Nilishinda nimelala hiyo majioni yote. So nikaamka saa 4 nakutana na video ya Jerry ina premiere. Na ikiwa ina premiere, ameenda pale. Mimi sijui hata alilocate aje hiyo place. Hey, Jerry nani alikuzaa? Mimi sijui hata Jerry alilocate aje hiyo place. Mpaka hata nikashangaa. Anyway, unaweza mulika mahali, lakini kwenda tu kujua tu that place, I don't know alijua aje. So akiwa pale kidogo kidogo akawa na interrogate vijana. Kulikuwa na vijana pale alikuwa anapaka rangi majirani. Akaenda na wao pale. Anawauza hii nyumba sijui ilikuwa ni ya nani. Wanamkataza no, mganga akaangi huku. Na hata hii ni njia mganga hawezi kama open hapa. Huku ni kwa vijana fulani wanauzanga nini? Kofia. Kuna mzee fulani anauzanga kofia Gikomba. Na huwa anachomea in that place yenye uliona kina Dave wakichoma vitu. Na huyo wakiwa wakichomea pale, wakasema huyu kijana ameenda job. Na hiyo nyumba ilikuwa yard, inaitwa aje? Timber yard. Ilikuwa timber yard. So ikageuka ikawa nyumba ya security, wanalinda hiyo nyumba. Inafaa waanze kujenga. Watu mwenye hiyo shamba inafaa aanze kujenga. So ameleta wale vijana wanaishi pale kama security. Nyumba si ya Mavingumu. And I was like, what? Sasa nikashindwa huku YouTube kunaenda aje. Kwanza nani Jerry alilocate aje hiyo place? Akapata mpaka mahali penyewe. Unajua hata hiyo ndio kitu inanishangaza, alijua aje? Hata kama amekuwa akifanya na Dave, alijua aje wameenda kushutia hapo? Unajua mimi sijui. Labda unaishi place moja. Anyway, nikimalizia namaanisha Jerry anasema these people are acting, na hapo walienda kuomba. Kama si kuomba walilipa wale vijana na wakaaktia pale wakatoka. So hiyo ndio statement yake. Mimi sijui ni wangapi wataungana na yeye, ni wangapi watakatana na yeye. But mimi niliwaambia nitakuwa naleta information jinsi ilivyo kwa ground. Mimi vitu za Mavingumu sijui na ni nini hizo vitu siwajui au watu siwajui. So mimi nitakuwa na collect data ambayo iko kwa ground na waletea jinsi ilivyo. Anyway, niliona Senior Dave kama amepost after Jerry kunini kulocate that place. Akasema kuna umbwa. Kuna umbwa ananifuata akitaka sijui kuniramba nini. Hata nikasema guy. Sasa unajua hawa ni wanaume wanapigana. Na usisahau watu wamepelekana mpaka kotini. Can you imagine kuna vita vya mtandao, wanavurugana kwa mtandao, alafu kuna vita za kotini.
Simwache hata za koti ziendelee jamani, mtatumaliza. But anyway, sisi hatuna shida as long as wanatuletea video tuna watch, tunakuwa entertained, tuna learn something, hatuna shida as long as sisi nini zetu ziko na bundles zetu ziko na bundle na nini na wifi imelipiwa vizuri, sisi tuta watch tu mpaka pale watasimamia. So guys, stay tuned, a lot is happening. Wale wa kujijazia venye utajijazia jijazie, lakini mimi kuna vitu na watch tu nashindwa kunaendanga aje. Hata Mungu mwenyewe amechoka. Cause mkiangalia after that video wamewatch, kuna mafans wengi. Niliwaambia kama mko kwa group, unajua kama uko kwa group ile Malaika aliform, mwezi jua mambo mingi inaendelea. After that video ya Jerry kupremiere, watu wakaenda kukimbia kwa inbox. Sasa hapa hakuna mtu alikuwa analaumiwa, wako wanalaumu hata Dave sana. Walienda kuvuruga, watu walijaa inbox ya Pastor Elijah hivi. Ukienda kwa hiyo group, watu walienda kuvamia Elijah. They are like, wewe ni mtumishi wa Mungu, mbona mnafanya hizi vitu? Mbona unakubaliana kuact? Watu wana act ukizurura na Biblia kwa mkono na unajua ni ukora. Nakwambia uliwavamia. Kama hujaona zile messages sitaziweka hapa. Waenda kwa group. Uende uone venye post nani Pastor Joshua amevamiwa. Sasa Joshua ndiye anavurugwa kama mtumishi. Kwa nini alienda kuomba vitu haziko? Ina maana kuna watu wanaamini hizi vitu ni vipindi na kuna wale wanaamini ni real. Wewe amini chenye utaamini. Kama ni kukaa hapo kwa vipindi, kaa hapo. Kama ni real, weka hapo hiyo part ya nini ya real. Wewe amini hizi vitu ni real. Wewe amini hizi vitu ni vipindi. Kaa hapo, mtu asikutoe hapo. Juu hata ukiambiwa ni vipindi alafu okay, ukiambiwa ni real, okay, then so kwa ground mambo iko hivyo. Guys, stay tuned for another video. Tukutane kesho. Bye bye. Muwe na siku njema.